Kifuani.
Niko salama, Yesu, nashukuru.
Mimi na moyo wako mbele za Bwana.
Shukrani, shukrani, nashukuru
Mwambie Yesu nashukuru kwa yote uliyotenda.
kwa yote uliyoyatenda, nimebarikiwa, niko salama, Yesu, nashukuru. Shukrani, shukrani, nashukuru. Kwa yote
Yes, yes. Tuko salama Bwana. Yesu, tuko salama.
Nashukuru. Mwambie Bwana nimebarikiwa. Kweli nimebarikiwa kwa neema yako Mfalme Bwana. Kweli nimebarikiwa. Nimebarikiwa Mfalme Yesu. Yesu, barikiwa. Kwa neema yako Yesu.
Piga Yesu makofi na vigelegele. Piga Yesu makofi na vigelegele. Baba, pokea hizo sifa zinakustahili e Bwana. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Shangilie Bwana. Yesu zinakustahili. Rusha kwenye milima. Mpe Baba makofi ya shangwe. Shangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Mwambie unastahili. Mwambie unastahili.
Mwambie una ya Watanzania, pokea sifa za mioyo ya watu wa Karatu, pokea sifa za mioyo ya Watanzania, pokea sifa za mioyo ya watu wa Mang'ola, wanakusifu, wanakuabudu e Bwana. Tumebarikiwa, tumebarikiwa. Asante Baba, asante Baba, asante Yesu. Peke yako ni wewe, ni Mungu, umefanya Bwana, unastahili kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pokea sifa Bwana, heshima utukufu twakupa wewe.
Haleluya. Inatosha Isaya.
Pokea sifa.
Amina, tukae. Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Saidia kumsalimia rafiki yangu uliyekaa naye, tabasamu kidogo, mwamtie moyo, mwambie Yesu ni mwema kwako. Haleluya, haleluya. Wangapi wamebarikiwa? Haleluya, haleluya. Asante Mwokozi. Ndugu zangu wapendwa, jambo la kwanza tumshukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni, yeye ambaye upendo wake ni mwingi sana juu ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Ninapoimba wimbo huu ninamaanisha ndani yangu. Inawezekana kwako unaimba kama vile unaimba kama vile mtumishi tu amesema tuimbe wimbo huu, lakini mimi nimemuona Bwana. Kabla sijaanza kushukuru makundi ambayo nitayashukuru, niseme neno la asante mbele za Mungu kwa matendo makubwa ambayo ametenda katikati ya mkutano huu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ambalo kwangu ni muujiza mkubwa, ile siku ya tarehe, wengine mlisikia sikia, wengine mlikuwa mnasubiria mbona yeye hasemi, lakini wengine mlishasikia. Tarehe 3 siku ya Ijumaa, wakati tunakuja kucheki mazingira na watumishi wenzangu wa Lumen, tukiwa timu ya watu watano, tulipata ajali. Ajali mbaya sana ambayo ilikuwa iondoke na roho ya watu, mioyo ya watu au roho ya mtu. Tukiwa pale njia panda, tumekata tu kona namna hii pale kwenye eneo la gereza, tumeingia tu namna hii ile sasa umeshika ile kona ya kunyooka, sasa unaenda moja kwa moja kule bondeni. Gari yetu tuliyokuwa tunayo ikiwa kwenye spidi kidogo, kwa sababu pale tunaruhusiwa kukimbia, ikiwa kwenye spidi. Mtu wa bodaboda akiwa mbele yetu alikuwa yuko upande wa pili, kwamba tunaenda upande mmoja, akarudi bila kujua nyuma yake kuna gari, akarudi barabarani. Aliporudi barabarani, sasa dereva wetu akiwa kwenye spidi akamkwepa. Ile kumkwepa, gari ikawa tayari imeshamzidi dereva. Gari ikayumba, ikayumba mara ya kwanza ikaenda upande huu, mara ya pili ikaenda upande huu, kurudi gari ikashindikana kurudi barabarani. Gari ilipinduka mara tatu, wapendwa, siku ya Ijumaa, wakati tunakuja kucheki mazingira na watu wa Lumen Radio, tukiwa na meneja na injinia wetu wa vyombo, naomba usimame. Fundi mitambo wa Lumen, naomba usimame, yuko pale, pigia Yesu makofi kwa ajili yake. Amina, amina. Tukiwa na mtangazaji mwingine na tukiwa na dereva ambaye ni mtumishi pia, naomba injinia ukae. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapendwa, amini usiamini, tulitoka katika hilo gari, kila mtu aliyekuja kuangalia ile gari, baadhi ya watu wa Mang'ola akiwemo mama mwinjilisti alitukuta pale, watu walishangaa, wanauliza kwamba wamekufa wangapi kwenye hili gari. Vile ambavyo mazingira yanavyoonyesha, huwezi kuamini gari inaviringika mara tatu, lakini watu tunatoka tukiwa wazima kule ndani. Binafsi jeraha nilionalo, alama nilionayo labda ni hii tu ya hapa, na alama nilionayo nyingine ni hii hapa, na kidogo tena hapa. Hakuna mahali palipovunjika. Tarehe 3 ajali inatokea, tarehe Jumamosi, ile siku ya Ijumaa ile tulienda tu tukapelekwa pale Lutheran kwa check up. Tukatoka kidogo, nilipata shida, nikaenda nikalazwa pale Baraka masaa mawili matatu, saa 4 usiku nimetoka, niko nyumbani, pata tu shida kidogo ya mshtuko, nikarudi nyumbani. Jumamosi niko kwenye mikakati ya mkutano wa Mang'ola. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Nilikaa kimya, watu wananipigia simu, sikuongea na mtu wengine, wale waombaji tu niliwashirikisha wachache, lakini watu wengi walikuja, watu wengi, washauri wangu wa karibu, hasa kamati yangu, mwenyekiti wangu wa kamati yangu ya semina na mikutano alikuja akanifuata hospitalini, kaniambia mtumishi, tuahirishe. Nikipokuwa niko kwenye trip wakati huo nina maumivu, kwa nasikia maumivu makali mgongoni, nikamwambia naomba maadamu tu ninaweza kupumua, hata kama ni kwa siku moja, acha nihubiri. Inawezekana la kutokea likatokea, shetani asije akashangilia. Hata kama nani nilichokuwa naomba tu, maana wanasemaga mtu akipata ajali anaweza kakaa mpaka wiki nzima, baadaye akaja akafa kwa sababu ya maumivu yale ya ndani. Nikasema Mungu tu, nikipata tu Jumapili nitahubiri Jumapili, hata kama nitazima moto nizimie katikati huko mbele. Mwenyekiti akashauri, kiwango naye akashauri, akasema si nilikwambia. Mwenyekiti anasema mbele ya mke wangu apumzike kidogo. Daktari akaja akasema kimsingi unatakiwa kupumzika kwanza. Nikamwambia sawa, naheshimu mawazo yenu, lakini naombeni nikahubiri hata siku hii moja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji wangu akaja kwenye muda wa saa 3:30 akanitia moyo, mchungaji wa Karatu mjini akasema, Elihuruma, niko pamoja na wewe, hata kama unasikia maumivu makali, wale Mang'ola wakubebe wakuweke jukwani, uhubiri tumwaibishe shetani. Bwana asifiwe. Amina, amina. Nimekuja ile siku ya Jumamosi, kuja ni kweli nilikuwa nasikia maumivu na nameza dawa ya maumivu. Nimekaa pale hata kujinyoosha namna hii nashindwa, naenda kwa kuinama namna hii, hakuna mtu aliyejua. Jumapili nahubiri hapa, nilikuwa na maumivu makali. Jamani, Bwana Yesu na atusaidie. Nilikadiri siku zinavyoenda, naomba Mungu nitie nguvu, naomba Mungu nitie nguvu. Nilipomaliza tu mahubiri yameruka redioni, ninasema Mungu, kiu yangu sasa imepoa. Jamani, Bwana asifiwe. Ilipofika mahali tumeanza kurusha mahubiri yetu kwenye mtandao, kwenye YouTube, nikasema sasa nimevuka mipaka, hata kama nitakufa tayari naonekana duniani ya kwamba kulikuwa na mhubiri alishahubiri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kadiri siku zinavyoenda naendelea kukaa vizuri, hakuna mtu aliyejua. Najua wakati nasukuma maombi uwanjani, nilikuwa nasikia kitu kinavuta mgongoni, yale maumivu yanavuta mgongoni mpaka kifuani. Lakini cha ajabu wapendwa, kuanzia jana maumivu yameondoka mgongoni, niko mzima kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Watu wananiandikia message, pamoja na kwamba kuna message za mahitaji, watu wanaandika tu, mtumishi, tunasikia umepata ajali, unaendeleaje? Mbona tunasikia sauti tena redioni? Nikaambia huyo ni mimi, sio mtu mwingine, niko mzima kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Ndugu zangu, nachotaka kusema ni kwamba jambo la kwanza, mkutano wa Mang'ola una vita kuliko kawaida, lakini ashukuriwe Mungu, Yesu ametutetea. Amina, amina. Nimemuona Bwana anapendeza. Na nashukuru ndugu yangu pale alikuwa anasikia maumivu tu kidogo, naamini anaendelea vizuri. Piga makofi kwa ajili ya hilo. Katika timu nzima ya watu tuliokuwa pale, hakuna mtu aliyelala kitandani, watu wote tuko wazima. Hasa mwanzoni watu walipofika pale kwenye eneo la ajali, maana watu walijazana pale, wanauliza watu wamekufa wangapi? Mimi nikamwambia hajafa mtu. Wakati wanashangaa wanasema wewe ndio ulikuwa huko ndani, nyie ndio mlikuwa kule ndani. Nikamwambia yeye. Sasa wanaongea kile kiwenzangu walikuwa hawaelewi. Nikamwambia sisi ndio tumetokea huko ndani. Asema nini ni kina nani? Mimi nikanyamaza tu, akasema kwani sisi ni kina nani? Sasa akaja mama mwinjilisti akanisalimia, mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Wale vijana niliokuwa nao akasema hawa ni watumishi, ndio maana wametoka wakiwa wazima kwenye hili gari. Jamani, Bwana asifiwe. Wakaendelea kuongea kila ya kwamba hawa ni watumishi. Watu wakasema ya kwamba nendeni mkamshukuru huyo Mungu wenu, maana kwa hali ya kawaida haiwezekani. Ringo jana ananipigia simu wakati wanaona lile gari ambalo limepata ajali linapelekwa kwenye matengenezo. Juzi aliona hiyo gari. Jana ananipigia simu anasema, Elihuruma rafiki yangu, mbona umenificha hili jambo? Yaani gari ikae namna ile alafu wewe leo unahubiri. Nikamwambia niko nahubiri kwa ajili ya utukufu wa Bwana, tuko wazima na hakuna mtu aliyelala. Jamani, Bwana asifiwe.
Ndugu zangu, namshukuru sana Mungu ambaye ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya hili. Haleluya, haleluya. Wengine wanashangaa, jamani, niko mzima siumwi. Haleluya, haleluya. Na sio mimi na wale wenzangu wengine wote, hakuna aliyelala kitandani, wote tuko wazima kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Amina, amina. Shetani alitaka azuie tusifanye mkutano. Leo kwa kishindo tunamaliza kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Lakini kitu kingine wapendwa, ninajua barikiwe sana. Mungu akukumbuke. Wengine na waje. Haleluya, haleluya. Hivyo hivi, najua kinachopambana na sisi ni asili ya magonjwa. Amina. Kuhakikisha tusifanye kile cha kimungu. Leo naomba ndugu zangu, tunayo maombi ya nguvu kushughulikia asili ya magonjwa. Amina. Najua tulishaomba, tukaomba, tukaomba, tuendelee kuomba leo tena, na tutagawa bahasha kwa ajili ya maombi ya kuikabidhi Mang'ola tena mikononi mwa Mungu aliye hai. Wangapi wanasema mtumishi tufanye hivyo? Ninajua miungu ya Mang'ola inapambana kwa gharama yoyote kuhakikisha hatutatoboa, na tunahakikisha kwa jina la Yesu tutatoboa kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Pigie Yesu makofi na vigelegele tena. Kile jambo lingine wapendwa, asante. Maneno ambayo nimeyasoma ndugu zangu wapendwa, sitembei na ile somo ambalo nimetembea nalo kule nyuma, ile nitalimalizia uwanjani. Na hili somo ni somo ambalo ni maalum kwa ajili ya siku ya leo, na inawezekana ulishasikia maeneo mengine nikifundisha. Acha Mungu akusaidie leo kwa kitu kingine ambacho kiko ndani ya somo hili. Maneno haya niliyosoma kwenye kitabu Injili ya Yohana mlango wa 9 mpaka mstari ule wa 12. Nimeipa kichwa kinachosema acha Mungu awashangaze kwa habari ya maisha yako. Acha Mungu awashangaze watu kwa habari ya maisha yako. Mwambie mwenzako, acha Mungu na awashangaze. Acha Mungu na awashangaze. Kwa nini nasema acha Mungu na awashangaze? Ndugu zangu wapendwa, maisha ya mwanadamu yamejaa, yamekaa kama mafumbo fulani, mafumbo ambayo yamefunikwa, ambayo katika kufumbua yale mafumbo wanadamu wanaweza wakafumbua wanavyoona wao, wanaweza wakafumbua wanavyofahamu wao, wakatembea na hayo majibu walionayo juu ya mafumbo ya maisha yako waliofumbua kikwao au kivyao. Lakini jambo la pili, maisha ya mwanadamu yamejaa maswali, na kwa sababu maisha yamejaa maswali, kila mtu anaweza akajibu hayo maswali juu ya maisha yako kama anavyojua yeye. Lakini mafumbo yaliyofumbuliwa juu ya maisha yako yanaweza yakawa sio sahihi. Maswali ambayo yamekaa kwenye maisha yako yanaweza, majibu walioweka yanaweza yakawa sio sahihi kabisa. Unasema mtumishi, unaongea kitu gani? Naongea hapa habari tulizosoma ni kwa habari ya mtoto aliyezaliwa ni kipofu tangu kuzaliwa kwake. Mtoto huyu mama yake, inawezekana mwanzoni wa mama mnanielewa, mtoto anapozaliwa huwezi kujua kama anaona au haoni. Kadiri siku zinavyoenda, ukipitisha mkono namna hii machoni, unaona akianza kukwepesha, akianza kuona mtoto huyu anafanyaje? Anaona. Mara ya kwanza mtoto anapozaliwa anatembea kwa hisia, anajua huyu ni mama yake, anaanza kutafuta nyonyo. Amina, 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 anaenda kwa hisia. Lakini kadri siku zinavyoenda, mtoto anaanza kuona, anaanza kujua huyu ni baba yake, huyu ni mama yake, na huyu ni nani. Lakini kitu kikipita kwenye macho yake, ukiona macho anacheza namna hii, ujue mtoto huyu anafanyaje, anaona. Ukipeleka kidole, unaona anachezesha jicho, unajua mtoto huyu anaona. Mama huyu alipomzaa mtoto mwanzoni, alipozaliwa tu akajua mtoto anaona, maana jicho analo, anaona. Akatembea na yule mtoto, kadiri siku inavyoenda, akaona mtoto wake haoni.
Akatembea, akajiuliza maswali mengi katika maisha yake. Kwa nini mtoto wangu haoni? Na kwa mila na desturi za Wayahudi kama mnavyofahamu, akizaliwa kiwete, akizaliwa mtoto fulani mwenye ulemavu, wao kwenye fikra na akili zao kwa vyovyote vile ni laana. Huu familia hii ina laana, au kuna dhambi fulani ilitendwa katika familia kwao. Hii ndio zana waliojijengea Wayahudi. Mimi naamini kwenye makabila na koo za kwetu ndivyo tulivyojiwekea. Ikatokea yule mama akafika mahali akajua mtoto haoni, akatembea na yule mtoto ambaye haoni. Mtoto yule inawezekana alizua maswali mengi kati ya baba na mama, kwamba mama, kwa nini tuzae mtoto ambaye haoni? Inawezekana kwenu kuna laana. Inawezekana mama naye alimwambia baba, kwenu kuna laana. Wakabaki na maswali, inawezekana walipeleleza nani mwenye laana kwenye familia hii. Pia upande wa pili baba alipeleleza nani mwenye laana, wakakuta inawezekana hakuna laana. Wakatembea na maswali hayo, tukaachana kwenye maswali ya ndani ya familia, tukaenda maswali yaliyoko kwenye jamii iliyowazunguka. Watu mtaani wakawa wanatembea na majibu yao ya kwamba katika familia kwa mzee fulani amezaliwa mtoto ambaye ni mwenye ulemavu wa macho, kipofu, haoni. Kwa hiyo kati ya huyu baba na huyu mama kuna mtu katenda dhambi. Wakati wanaenenda katika maisha hiyo, wanadamu na jamii iliyowazunguka walibaki na majibu hayo ya kwamba walibaki na hicho, kuna mtu ametenda dhambi kati ya huyu baba na huyu mama. Wakati wanatembea, mtoto yule akakua, akajiunga na jamii ya watu ombaomba, ambayo masikini wa staili ya namna hiyo walikuwa na keti njiani wakiwa katika hali ya kuomba msaada. Kijana sasa ni mtu mzima tayari, anaweza akaletwa njiani akawa ombaomba. Wakati yuko katika hali ya ombaomba, wanafunzi nao wakajijengea zana ya kwamba jamii ile ya watu ombaomba walioketi barabarani ni watu ombaomba, watu ambao familia zao walipita kwenye dhambi, ni wagonjwa wako kwenye dhambi, ni viwete wako kwenye dhambi, ni watu vipofu, ni shida yao ni dhambi. Maswali hayo yakafika kwa Yesu. Walipopita namna hiyo, wanafunzi wakauliza, Bwana Rabi, ni nani aliyetenda dhambi kati ya kipofu huyu na wazazi wake? Sikiliza majibu ya Yesu. Acha Yesu ajibu maswali walionayo juu ya maisha yako. Acha Yesu na ajibu. Yesu akasema hivi, sikilizeni, tangu mtoto alipozaliwa mlitembea na majibu ambayo sio sahihi. Wakati mtoto anakuwa mlitembea na majibu ambayo sio sahihi. Oh, wakati leo tunapita kina Petro, mlitembea na majibu ambayo sio sahihi. Acha leo ni wajibu majibu yaliyo sahihi. Upofu wa huyu bwana si kwa sababu ya dhambi yake, wala si kwa sababu ya dhambi ya wazazi wake. Yuko hapa kwa sababu ya kazi ya Bwana ipate kudhihirishwa ndani yake. Haleluya, haleluya. Nataka kuongea kitu gani? Kuna watu wanajiuliza juu ya maisha yao, kwa nini niko hivi? Kwa nini napita hapa? Wao na wewe inawezekana umeweka majibu ambayo sio sahihi, umetembea na majibu ambayo sio sahihi. Wako wengine wanafikiri mapito ya ndoa yako ni kwa sababu ya uzembe wako, mapito ya ndoa ulionayo ni kwa sababu ya laana ya wazazi. Mapito ya ndoa ulionayo, kuna watu wanafikiri ni kwa sababu ya kitu fulani, wakatembea na majibu hayo. Sikiliza, kuna mambo ambayo tunayapitia kwenye maisha ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Maandiko yanasema ya kwamba mawazo mliyotembea nayo sio sahihi, majibu mlionayo sio sahihi. Yuko hivi kwa ajili ya kazi ya Mungu ipate kudhihirishwa. Nataka nionyeshe ukuu wangu, na nikasema hivi, angalieni wapendwa, Mungu haimsumbui wewe kuzaa kipofu, maadamu katika ile upofu wa mtoto wako jina lake litatukuzwa. Haimsumbui Mungu, haimsumbui Mungu wewe kupita kwenye madeni, maadamu tu kwenye madeni yako, Mungu atapata kutukuzwa. Sikiliza, mtu mmoja akanipigia simu akasema, Eliruma, sikiliza, huo mkutano wa Mang'ola sio mapenzi ya Mungu. Kama ni mapenzi ya Mungu, kwa nini mmepata ajali? Nikasema sikiliza, mkutano ni mapenzi ya Mungu aliye hai. Acha gari lipinduke, Mungu, baada ya kama masaa mawili unakuja kupata ajali. Mungu anasema sikiliza, ndani ya gari kupinduka kuna utukufu wangu. Watu wengine wafikiria kwamba sio kwamba tunapofika mahali unapita kwenye tatizo, sio kwamba Mungu hayupo. Mungu yupo katikati ya tatizo. Anachotaka kuonya, aonyeshe ukuu wake ndani ya tatizo pitia. Haleluya, haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Sikiliza, mama anatembea na mtoto kipofu, anajua Mungu ameniacha, Mungu amenisahau, napita kwenye laana. Sikiliza, majibu hayo ulionayo sio sahihi. Majibu yaliyo sahihi Yesu anayo mkononi leo, ya kwamba changamoto unayopitia ili niweze kudhihirisha ukuu wangu na uweza wako. Sikiliza, haimsumbui Mungu kama changamoto zake zitampatia umaarufu, atapitia hapo hapo. Haijalishi wewe utalia, haijalishi wewe utalalamika, haijalishi utaumia, lakini yeye kama matatizo yako yatampatia utukufu, atapita hapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa kidogo? Jamani, Bwana asifiwe. Majibu yako yaliyo sahihi yako mikononi mwa Mungu aliye hai. Wako wanaojiuliza, mbona anapita hapa, mbona yuko 1 2 3 4 5? Ni sawa, ni kweli, lakini yamkini mengine ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Unasema mtumishi, unapata wapi? Hivi ungelikuwa Yona au walokole leo wangelikuwa Yona, au wangelikuwa wale watu waliopanda kwenye meli wakati meli imepata dhoruba. Unajua walokole wale wangesemaje? Baba, tunakamata, tunang'oa, tunavunja, tunaharibu. Wanavunja nini? O, pepo lilovamia bahari iliyosababisha mawimbi. Lakini Biblia sema hivi, Bwana akatuma upepo baharini. Sio pepo, ni Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Watu wakapiga kura, kila mtu aliomba kwa imani yake kwenye ile meli, kwenye kitabu cha Yona. Wakati watu wameomba kwa dini yake, kila mtu aliomba. Walipoomba wakapiga kura, kura ikamwangukia Yona, wakamkamata Yona, wakasema haya, harambee, 1 2 3, tunafanyaje? Ye mwenyewe akasema nitupeni majini, kwamba anataka kufa. Walipomtupa, Biblia yangu inasema hivi, Bwana akamwandaa samaki ili ammeze Yona. Sikiliza, 1 2 3, Yona akadakwa na samaki juu kwa juu. Yona akiwa ndani ya tumbo la samaki, unajua alikuwa anaombaje? Anasema, e Baba, umenipeleka kwenye tumbo la kuzimu. Hajui yuko kwenye tumbo la samaki, yeye anafikiri kwenye tumbo la kuzimu. Sikiliza, wakati ametumbukia kwenye tumbo la samaki, anaendelea na maombi. Unajua, ingelikuwa lokole waleo wako ndani ya tumbo la samaki, angesema Baba, katika jina la Yesu ninakamata huyu samaki, nampiga, namua. Sikiliza, samaki wengine wanakupeleka kwenye kusudi. Haleluya, haleluya. Samaki wengine wanakupeleka kwenye kusudi. Unasema unaongea kitu gani? Naongea hivi ya kwamba kwenye changamoto ulionayo, changamoto zingine zinakupeleka kwenye kusudi. Hakuna mkono wa shetani, mkono wa Mungu aliye hai. Kazi yako ni kujua kwa nini unapita hapo. Sikiliza, kuna watu wanalia, kwa nini niko hivi? Kwa nini hivi? Unasema mtumishi, unapata wapi? Napata kwa habari ya yule kipofu. Upofu alionao ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai, sio kwa ajili ya tatizo. Oh, inafika mahali Mungu anatafuta kujitengenezea umaarufu mjini kupitia mama mmoja azae mtoto kipofu. Watu waelewe wanavyoweza kuelewa, wacheke wanavyoweza kucheka, wambeze wanavyoweza kumbeza, ili tu yeye ajipatie umaarufu. Sikiliza jambo la ajabu, acha na Mungu awashangaze. Iko siku atajibu maswali yao, atajibu maswali walionayo juu ya maisha yako. Watu wakatembea na zana ya kwamba familia ina laana, wakatembea na zana ya familia haifai. Saa ilipofika, Yesu akamwambia kipofu, akatengeneza tope akaweka machoni, akamwambia nenda kanawe kwenye birika linaloitwa birika la Siloamu. Alipoenda akanawa, jamaa akarudi anaona. Acha Yesu ajibu maswali walionayo juu ya maisha yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Aliporudi anaona. Sikiliza, akaendelea na maisha yake kama kawaida. Watu wakamuona, wakaangalia, hii ni yeye au tunamfananisha? Akoise ni yeye kweli au tunamfananisha? Mwingine akasema, yaani amefanana naye. Amefanana naye. Hebu kumshangaa mwenzako, Mwambie ni wewe kweli, ni wewe kweli. Mshangae mwenzako, mwambie ni wewe kweli. Muulize kwa lugha ya kwako, ataelewa mbele mbele. Mwambie ni wewe kweli. Jamani, Bwana asifiwe. Wakati wakiulizana, mwingine anasema ni yeye, mwingine akasema sio yeye. Wakati wanashangana namna hii, wanaulizana, jamaa mwenyewe akanyanyuka akasema, jamani, ni mimi, ni kweli nilikuwa muombaji. Sasa Bwana ametengeneza kitu kingine. Nini nataka nikupeleke? Walitafsiri maisha yako ya kwamba utakuwa maskini milele. Walitafsiri maisha yako ya kwamba utaachwa na mume milele. Walitafsiri maisha yako ya kwamba hautaolewa. Acha na Bwana shangaze. Saa Mungu atatenda muujiza, wataulizana, hivi ni yeye kweli? Na mimi nasema ni yeye, amekutana na Mungu aliye hai na amembadilisha. Na ni maombi yangu leo, utakapotoka hapa tunapomaliza mkutano huu na semina hii, acha Bwana awashangaze. Walikufahamu kwa tabia mbaya, walikufahamu ya kwamba habari zako zimeisha, walisema ya kwamba hautaajiriwa, wakukute ofisini waanze kupangusa macho kama vile wanaona wenge. Walisema amesomesha lakini watoto hawatasoma. Walisema ya kwamba amezaa hakuna mtoto atakayemsaidia. Saa wanakuja watoto wamenyanyuliwa. Acha na Bwana awashangaze, acha na Bwana awashangaze. Walifika mahali wakafikiri wewe ni mtu wa kulia. Acha wakukute wakati wa kicheko, washangae. Kipofu aliyekuwa anaona sasa amejitokeza mtaani, anaona tena. Acha Bwana awashangaze. Walifikiri ya kwamba pale nyumbani kwako hautakaa ujenge nyumba ya maana, utaishi kwenye mbavu za mbwa, utalala kwenye mazingira ya shida. Acha Bwana awashangaze, waone msauzi ametulia pale nyumbani, waone ya kwamba nyumba iliyokaa vibaya. Walifikiri ya kwamba wewe utapangisha kila siku, ukitoka nyumba hii ama nyumba nyingine. Walifikiria kwamba utakuwa mpangaji milele. Acha na wewe uitwe mama mwenye nyumba, acha na wewe uitwe baba mwenye nyumba. Inawezekana. Haleluya, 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 haleluya. Walifikiria kwamba wewe utabaki kupiga bodaboda ya dei kila siku. Acha na wewe upate bodaboda na ya kwako, na wewe ufike mahali uandikishe mkataba ukiwapa wengine bodaboda. Inawezekana katika jina la Yesu. Acha na Bwana awashangaze. Walifikiri ya kwamba utakuwa kibarua milele, haitatokea kwa jina la Yesu. Acha Bwana na awashangaze katika jina la Yesu. Walifikiri ya kwamba mama, watoto wako wataishia kwenye ulevi, kila siku watakuwa wateja wa watu wanaouza pombe. Acha Bwana na awashangaze. Saa wanashangaa, saa wanashangaa, mlevi amefika mahali amekamata Bible, anakuja Bible study, amekuja mbele za Bwana na anahubiri. Haleluya, haleluya. Zamani nilikuwa kibarua, maisha yangu nimelelewa kwenye maisha magumu kidogo. Kupombe nimekunywa sana, kibarua nimepiga sana. Mimi nilikuwa nauza kuni, nilikuwa nauza mboga mboga, ndio maisha nilioishi. Nimekaa chokora kama miaka 3. Marafiki zangu pale mjini na wafahamu mpaka sasa, wengine wameshakufa pale Karatu mjini, pale kwa nyumba kwa Kirwe iliyoungua moto, ndio tulikuwa tunalala pale, kwa wale wanaokumbuka mazingira yao, wakati soko ikiwa pale mazingira bora, kwa wale wanaokumbuka enzi hizo. Sikiliza, nikawa napiga kibarua ya kupalilia mashamba ya watu, tukiwa mobu ya watu 7. Ile miaka mwaka wa 98, ule mwaka wa mvua nyingi kama mnakumbuka, tulienda kwenye kibarua kwenye shamba moja, sitakaa nisahau maisha yangu. Kwa wale wanaofahamu, majani yanaitwa ndago. Unafahamu ndago? Mvua ni nyingi, ukipalilia ndago hujafika mwisho wa shamba, ndago imesimama. Tukapiga mvua ya Karatu, mnafahamu, ikikubali ni ile chichichichichi, yaani hujamaliza, si tuko mwisho wa shamba, majani yamesimama. Akaja bosi wetu aliyetuajiri shambani akasema, mmefanya kazi gani? Hamjapalilia. Akatugombeza alivyoweza kugombeza. Nililia kama mtoto mdogo. Nafanyaje? Ametupa masharti ya kwamba turudie shamba nzima, alafu mvua inaendelea. Na ndago hujamaliza mwisho wa shamba, ndago imesimama tena. Nikasema Mungu nafanya. Nikamwambia mama, naomba tunisamee, naacha hiyo kazi na hela naacha, sirudii shamba. Akasema mwakani Tuone utaenda kufanya kibarua wapi? Na kila mwaka tulikuwa tunafanya kibarua kwake. Akasema mwakani tuone kama utarudi wapi. Nikamwambia mama, mwakani sitashika jembe nikifanya kibarua, sirudi tena kwenye kibarua cha kupalilia. Nikaweka nadhiri, nikamwambia mama, sirudi tena. Yule mama hakuamini macho yake, akasema utarudi, tumeona miaka yote unarudiki. Nikamwambia sirudi. Mwaka wa 98, 99 nikaambia sirudi tena, nikaambia jembe sirudi. 2000 Yesu akanikamata. Jamani, Bwana asifiwe. Nimeokoka, na kwa bahati nzuri nilipookoka tu cha hapo hapo nikapachikwa uzee wa kanisa, hapo hapo nikapachikwa huduma, hapo hapo nikapachikwa kupandishwa viwango vingine. 2000 kwa wale wanaokumbuka, Karatu mahindi yote yalikauka, si mnakumbuka? Mahindi yote kata na chanua namna hii yalikaukia pale. Njaa ni kali, lakini nikikumbuka maneno ya yule mama, utarudi tu. Kweli nafika mahali hali ni mbaya, sina kitu cha kula nyumbani. Wakati huo nimeoa, ndoa bado ni mbichi. Nikaangalia nikasema hamna kitu cha kula. Nikikumbuka maneno ya yule mama, oh, sikiliza, nasema jembe, sikiliza, nikaweka nadhiri shamba, siendi kwenye kibarua tena. Nikawa nachimba choo za watu, nashuka kwenye shimo. Nimetoka mbali ndugu zangu. Jamani, Bwana asifiwe. Napiga kibarua na fundi, napiga na nikikumbuka shambani maneno ya yule mama. Oh, sikiliza, yule mama hakuamini macho yake. Mwaka wa 2001 kwa wale wanaokumbuka, mvua ilichachamaa, Karatu maharage yaliiva sana. Yule mama akaja akapiga magoti nyumbani kwangu, mtumishi, nitafutie vibarua kupalilia. Nikaambia mama, nilishakubaliana na wewe ya kwamba sirudi tena. Nilichomwonea huruma nilitafutia watu wengine. Nikaambia, akasema huruma, mbona umemaanisha? Wakati huo nimeokoka. Anashangaa huduma inapepea. Anashangaa aliyefahamika kama gari la pombe, aliyefahamika kama kibarua kila siku, Mungu akabadilisha historia. Sasa naitwa kwenye huduma kwenda kuombea watu. Huduma zangu zilianzia kwenye nyumba za watu. Nikaanza sasa anaombe, naombea. Na yeye mwenyewe akaja, wakati anaona upako unatembea, yeye mwenyewe akaja akasema, mtumishi, niombee watoto wangu. Nikasema mama, ndicho kibarua nilicho nacho. Ulinifahamu kwenye kona ya shamba, sasa niko kwenye kona nyingine. Sikiliza, acha Bwana na awashangaze. Inawezekana kabisa mama, walikufahamu kwa kona nyingine, acha wakufahamu kwenye kona nyingine. Sikiliza, inafika mahali walisema ya kwamba kwako hakitatokea, walisha tafsiri ukoo wako ni ukoo wa maskini. Hayo ni majibu ya kwao, maana hata Daudi alitafsiriwa kama mchunga kondoo. Hawakujua ya kwamba Daudi ni mfalme wa Israeli. Acha Bwana na awaeleze na awashangaze. Walipofika mahali kipofu anaona, wakashangaa, wakasema huyu sio yeye yule. Acha Bwana na awashangaze. Walikufahamu kama mwanamke uliyeachwa na mume, saa inafika mume wako anarudi nyumbani, mume anarudi nyumbani. Watakushangaza, Bwana atawashangaza. Haleluya, haleluya! Pigia Yesu makofi na vigelegele. Wanaopokea mabadiliko, wanaopokea mabadiliko, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Acha Bwana na awashangaze. Hichi ndicho kitu natembea nacho. Acha Bwana na awashangaze. Sikiliza, fika mahali walimtafsiri Yusufu kama mtu wa gereza, walifikiri kama Yusufu mtu asiyefaa. Ghafla wanamkuta Misri ni waziri, ndo anayegawa posho kwa waliomuuza. Acha Bwana na awashangaze. Haleluya, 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 haleluya! Jamani, Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya! Wanaosema acha Bwana na washangaze kwa habari ya maisha yako, iwe kwa Kristo wa Nazareti aliye hai. Saa wanakuta mama, wewe wanakukuta na wewe umefika mahali unaitwa mama mzaa chema. Oh, wanawake wanakusanyana mtaani, wanasema tunaandaa kapu la mama au begi la kijana, na wameketi pale kwenye kiti wanakupepea na kitenge. Mwanzoni walisema ya kwamba hakuna atakayeolewa kwenye familia. Leo wanashangaa, wanashona sare, wanaenda saluni, wanatengeneza nywele kwa ajili ya mtoto wako. Acha Bwana na awashangaze katika jina la Yesu. Walisema ya kwamba huyu msichana hataolewa kwa sababu amezaa nyumbani. Acha Bwana na awashangaze. Hivyo hivyo utaenda kwa mumeo na Bwana atatenda muujiza. Matendo ya Mitume mlango wa 3, tumalizie hapa. Kumbe sio sehemu ya muda unakimbia na Mungu atusaidie. Mwinjilisti usije ukatoa bado hapa madhabahuni, ngoma imeteremka yenyewe.
Asifiwe. Soma mara moja. Matendo ya Mitume 3.
Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa kwanza.
Ehe.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9.
Ehe.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu.
Ehe. Sikiliza, nimekuambia mstari wa 9 na wa 10.
Wa 9.
Wa 9 na wa 10, twende haraka kwa sababu muda.
Watu wote wakamwona akienda
Watu wote wakamwona akienda
akimsifu Mungu,
akimsifu Mungu, wakamtambua
wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye
kwa kuwa yeye ndiye aliyekuwa ameketi akifanyaje?
mlango mzuri wa hekalu.
Ehe.
Wakajaa ushangao,
Wakajaa ushangao,
wakastaajabia mambo yale yaliyompata.
wakashangaa mambo yale yote yaliyompata. Jamani, Bwana asifiwe. Hizi ni habari za yule kiwete aliyekuwa amekaa pale hekaluni kila siku Jumaa, ile siku ya ibada ya Sabato, alikuwa anapelekwa pale. Wakati anapelekwa pale, wanampita pale, wanamuona kama kiwete, mtu asiyeweza kusimama. Siku moja hiyo siku ya ibada, wakati Petro na Yohana wanaenda ibadani, wakamkuta kiwete mlangoni. Ndio stori zilizo pale. Biblia yangu inasema ya kwamba alipotazama namna hii, akitarajia kupata kitu kwao, akasema ya kwamba sisi hatuna fedha wala hatuna dhahabu, isipokuwa tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu simama uende zako. Biblia inasema wakamshika mkono, wakamnyanyua. Yule jamaa aliponyanyuka akachomoka moja kwa moja akaingia ndani ya hekalu. Sasa ndani ya hekalu kuna watu waliomfahamu ya kwamba alikuwa kiwete, walimpita pale mlangoni, alikuwa pale. Sikiliza kitu cha ajabu, watu hawaendelei na ibada, hawaendelei na liturujia ya dini yao, walikuwa na mshangaa kiwete. Na hili ni yeye kweli? Ni yeye kweli? Watu wanaanza kushangaa, mbona ni yule ambaye alikuwa ombaomba, mbona tu ni yeye kweli? Wakati wanashangaa shangaa, wakajua ya kwamba ni yule kiwete aliyekuwa hekaluni, mtu aliyekuwa hatembei, mtu aliyekuwa hafanyi, sasa anarukaruka akimsifu Mungu aliye hai. Mtu aliyekuwa kila siku maombi yake ni saidia maskini, saidia maskini. Ikafika mahali akaingia hekaluni, anarukaruka, anacheza cheza. Sikilizeni, kuna watu ambao wamefahamika kama watu wasioweza, kama watu wasiofanya. Acha Bwana awashangaze ya kwamba na wewe biashara ilikuwa imesimama, acha biashara sasa itembee. Ndoa ilikuwa imesimama, acha na tembee, watu washangae. Ulikuwa hivi na sasa ni kitu kingine. Ulikuwa mlevi, sasa ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Mumeo alikuwa mshirikina, sasa ni mzee wa kanisa. Watoto walikuwa walevi, sasa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Mungu ajibu maswali walionayo yasiyo sahihi juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Tafsiri za wanadamu zinaumiza, tafsiri za wanadamu zinaumiza, tafsiri za wanadamu zinaumiza. Wametafsiri maisha yako ni mgonjwa kila siku, mpaka wakitaka kuonyesha nyumba ya mtu wanasema kwa yule mzee mgonjwa wa kisukari, kwa yule mama aliyeachwa na mume wake. Tafsiri za watu inaumiza. Kitu cha ajabu, kwa yule mzee kipofu aliye pale juu. Kuna mitaa inaitwa kwa matatizo ya watu, hujai kuona. Kwa yule jamaa mwenye madeni mengi. Tafsiri za watu wanasema, samahani kama jina hili nitakuwa natumia litakuwa nakuhusu, sio la kwako, sisemi wewe. Martha yupi? Martha yule mwenye watoto nyumbani, aliyezaa nyumbani, anaishi kwa baba yake. Ndivyo wanavyokutambulisha. Tafsiri zinazoumiza, ukisikia mwenyewe inakera. Yule mjane, yule mjane, yule mjane aliyefiwa na mume wake, yule mama ambaye hali yake ni mbaya, ndivyo wanavyokutambulisha. Hizo tafsiri za kwao. Daudi yupi? Yule mchunga kondoo, yule mchunga kondoo. Yupi? Yule ambaye hali yake ni moja mbili tatu, anaeleza madhaifu yako. Hizo ndio tafsiri zao. Saa zingine ukikutana na mtu dogo, acha utani, anakutazama umeenda kumsalimia, anafikiri umeenda kumkopa.
Wako ndugu ambao wameshakuweka kwenye grupu na wewe kila siku ni mtu wa kuomba hela. Kuna ndugu wana uwezo mpaka simu zako hawapokei, wanajua wewe una matatizo, ni mtu wa kulia shida kila siku. Na ukigonga nyumbani, baba anauliza nani huyo amekuja? Ni fulani. Mwambie ana shida gani? Hata kama umekuja kwa lengo la kusaidia, kusalimia. Wangapi wanasema natoka kwenye kambi hii? Natoka kwenye kambi hii. Si kila siku nikija kwako ni mtu wa kuomba mchango au msaada. Iko na mimi nimekuja kusalimia, iko na nitasaidia. Mwambie mwenzako natoka kwenye hiyo kambi. Geuke mwambie hutanikuta mahali uliponijua jana. Mwambie hutanikuta hapo tena. Hujanielewa wewe? Kuna mahali huko watu wamekuzoea hapo. Wangapi wanasema hapo natoka? Mwambie kwa herufi kubwa, mwambie hautanikuta hapo tena. Wako wanaotegemea kila siku wewe ni mtu wa kupelekea mkono wa pole. Kwamba pole mwenzangu kwa ugonjwa, pole mwenzangu kwa msiba. Maana kila mwaka ni mtu wa kufiwa, wewe kila siku ni mtu wa kulazwa hospitali. Waambie wanachama wenzako, waambie wanakikundi wenzako, nimebadilika, hamtakuja kwa msiba tena, hamtakuja kwa magonjwa tena. Wanachama wa vikoba, wanachama wa SACCOS, waambie hamtakuja kwa pole tena. Kama mtakuja kunisalimia, nisalimieni kwa namna nyingine, sio hivyo tena. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Kila siku nimechoka kupokea pole za magonjwa, nimechoka kupokea pole za madeni, nimechoka kupokea pole za mambo mbalimbali zinazoharibu utu wangu. Nimekataa kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Mimi na moyo wako mbele za Bwana. Sijajua kama kuna mtu anataka kutoka hapa. Acha Bwana ashangaze. Mimi na moyo wako mbele za Bwana. Tumwabudu Mungu angalau kwa dakika chache. Wale wanaosema mtumishi, natamani mtoke kwenye hili eneo, nataka Mungu anitoe hapa. Nimezoeleka kama mtu wa matatizo, nimezoeleka kama mtu asiye na sifa nzuri. Nataka nitoke, mfumo wa maisha yako na ubadilike. Kimbia hapa mbele, praise kaeni pale moja pale. Oh, naona uwepo wa Bwana.
Utapita kwa
Naona uwepo wa Bwana. Naona uwepo wa Bwana. Naona uwepo wa Bwana. Naona uwepo wa Bwana katika eneo hili.
lini utapita kwangu?
Naona uwepo wa Bwana kwenye ibada hii. Mimi na moyo wako mbele za Bwana.
Ninataka niguse pindo lako Yesu.
Na mimi na moyo wako mbele za Bwana. Mimi na moyo wako mbele za Bwana.
Bwana, lini utapita kwangu?
Yes, yes, yes.
Lini utapita kwangu?
Yes, yes, yes.
Kulia kwa ajili ya hali unayopitia, acha machozi yako yadondoke kwenye miguu ya Yesu. Acha machozi yako yadondoke kwenye miguu ya Yesu. Walisha kutafsiri kwa namna ambavyo sio sahihi, wamekupa majibu ambayo sio sahihi kwenye maisha yako. Inawezekana wewe mwenyewe umeshajiwekea majibu ambayo sio sahihi kwenye maisha yako. Mimi na moyo wako mbele za Bwana, acha Yesu na awashangaze. Acha Yesu na awashangaze. Kama alipita kwa kipofu aliyezaliwa tangu tumboni alikuwa kipofu, mbona kwako inawezekana? Anaweza akabadilisha historia ya maisha yako wewe mama, anaweza akabadilisha wewe baba, anaweza akabadilisha historia ya watoto wako. Acha Yesu na awashangaze. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya watoto wako hawa waliosimama mbele za madhabahu yako e Bwana. Asante Mungu mtakatifu, wajua kutoka kwao, wajua kuingia kwao e Bwana. Wengine wanalia kwa ajili ya watoto wao e Mungu mtakatifu, wamekatiwa tamaa. Wengine ni walevi, wamesema watoto wake wako hivyo kwa sababu ya laana ya kwao. Wengine wanasema ya kwamba wako hivyo kwa sababu ya uzembe wa wazazi. Hivyo ndivyo walivyotafsiri e Bwana. E Mungu mtakatifu, naomba wabadilishe hao watoto, watu washangae, waliokuwa walevi leo wanahubiri Injili katika jina la Yesu. Wengine wanaona ya kwamba maisha ya huyo mama, Mungu mtakatifu, mume kuwa mlevi na mume kuwa na wanawake wengine, Mungu mtakatifu, wametafsiri ya kwamba ni laana ya kwao e Bwana. E Mungu mtakatifu, naomba wasaidie, naomba watetee e Bwana. Kama kipofu alizaliwa tumboni kwa sababu ya utukufu wako e Bwana, watu walikuwa wanaona kama ni dhambi, kumbe ni kazi yako idhihirishwe. Kwa nini kazi yako isidhihirishwe kwa huyo mwanaume akabadilika, akaacha tabia mbaya, akarudi kwenye ndoa yake e Bwana, katika jina la Yesu. Wengine e Bwana wametafuta watoto e Bwana, wakatafuta laana, wakasema ya kwamba ni kwa sababu ya laana. Kama Elizabeti, Mungu mtakatifu, haikuwa laana na Sara haikuwa laana e Bwana, ni kwamba uonyeshe uweza wako e Bwana. Maana kwa Elizabeti ulisema ya kwamba ulifunga tumbo yake, we Mungu mwenyewe ulihusika ili uthibitishe ukuu na uweza wako e Bwana. Mbona kwa Sara, Mungu mtakatifu, ulifunga tumbo la Sara kwa ajili ya utukufu wako, ya kwamba mwanamke wa miaka 90 anaweza akazaa. Desturi za kibinadamu zilipokoma, ndipo uweza wako unaonekana e Bwana. Mbona kwa mke wa Manoa aliyekuwa mzee ulifanya e Bwana kwa ajili ya utukufu wako, fanya kama maskini milele, ya kwamba hataibuka tena katika jina la Yesu. Acha Bwana awashangaze mti ambao umekatwa, mti ambao umekuwa kisiki na kisiki chake kimeoza. Acha Bwana achipuze kwenye huo uchumi, alete tena utajiri. Bwana awashangaze ya kwamba katika shina la Daudi kimechipuka kitu kingine e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wacha na awashangaze Bwana ya kwamba mtu aliyedharauliwa hawezi chochote. Washangae ya kwamba Sauli mwenyewe anatabiri kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Acha Bwana awashangaze ya kwamba wazee wa Ibrania na wao wanatoa unabii. Nazareti amezaliwa Kristo Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Waliona ya kwamba umepoteza kazi, hauna kazi tena, acha washangae umerudi kazini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Waliofikiria kwamba hautaajiriwa waone ya kwamba jina lako limetokea kati ya watu ambao watapata ajira 2022 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Iwe zamu yako sasa na wewe kwenda kazini katika jina la Yesu. Acha Bwana awashangaze mahali ambapo walikuhesabia ya kwamba hauna kazi tena, walikuhesabia ya kwamba hautaajiriwa. Yesu afanye kitu cha ajabu katika jina la Yesu. Katika familia ambayo walisema hakuna msomi atakayetokea, washangaa ya kwamba wako wasomi wanaotajwa kwa jina lako. Katika familia ambayo walisema ya kwamba hakuna harusi itakayotokea na send off, washangaa ya kwamba na wewe una sendi, na unapokea mwali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Acha Bwana awashangaze Walimu ambao wanakufundisha walijua ya kwamba hautafaulu kwa daraja A, walifikiri ya kwamba wewe ni mtu wa F kila siku. Acha Bwana awashangaze walimu kati ya miongoni mwa watoto wanaofaulu, na wewe ni mmojawapo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Acha Bwana awashangaze kwa habari ya watoto wako waliokatiwa tamaa ya kwamba hawatasoma. Acha Bwana awashangaze kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.